Vizuri pale, tumejenga ukumbi wa kisasa. Meneja pale katuambia wateja ni wengi mpaka nafasi zimejaa. Kwa hiyo tunawapongeza sana na wanaendelea na huduma nyingine, wanatoa chakula na huduma nyingine, na wametuambia wanafanya vizuri na sisi tumefurahi. Tumeona kasoro ndogo ndogo, tutakaa kwenye kikao, tutaagiza management irekebishe mapungufu yote yaliokuwa pale. Lakini tumetembelea mradi wa Pavo Garage pale barabara ya Nyerere Road, napo tumeona pamefanywa ukarabati, pametengenezwa vizuri. Kulikuwa na mabanda yanavuja, yamezibwa, sasa yanafanya vizuri, na tumecheki na management na mpangaji wetu pale, kodi analipa vizuri, hakuna tatizo lolote. Tumetembelea mradi wa Magomeni, karibu na Magomeni Kota, pamezungushwa vizuri na tunatarajia sisi kujenga pale kumbi za mikutano, kumbi za sherehe, kumbi za harusi na michezo ya watoto. Lakini pia tunakaribisha wawekezaji wenye uwezo, kama wanataka kuja kushirikiana na DDC, tunawakaribisha waje kushirikiana na DDC. Tumetembelea mradi wa Mlalakuwa, tumekuta wanamwaga zege kwenda gorofa ya kwanza. Eneo hilo ndo tunatarajia kuwa makao makuu ya DDC. Baada pale tuliko sasa DDC Kariakoo kupata mwekezaji, na matarajio yetu mwaka huu mwishoni kuanzia mwezi wa 10 mpaka 12 ujenzi pale utaanza. Utajengwa jengo la kisasa la gorofa 6 ambalo kwa kweli ukiona ramani yake inavutia na inapendeza sana sana. Sasa hapa tulipo tuko DDC Mlimani Park. Na hapo pameboreshwa, lakini panaendelea kuboreshwa, panataka pazungushwe maduka na liwe eneo la kisasa. Tunatarajia baada ya ziara hii tutakuwa na mkutano wa bodi, yale tuliyoyaona ya kushauri tutashauri, ya kuelekeza tutaelekeza. Lakini niseme ndani ya moyo wangu kwamba tunaipongeza sana bodi ya DD, management ya DDC. Bodi ya DDC kwa kusimamia vizuri management, lakini tunaipongeza management kwa kufanya vizuri, kusimamia miradi vizuri na kuendesha shirika vizuri. Tunawapongeza sana sana na sisi tuko nao. Nashukuru sana.
BODI ya DDC leo imetembelea miradi yake yote. Tuna miradi kama 6. Tumetembelea mradi wa Keko ambapo pale tuna kumbi za kisasa. Tumetembelea mradi wa Pavo Garage ambapo tuna magodown yaliyoko pale na ofisi. Lakini tumetembelea eneo letu ambalo tumeliboresha la Magomeni, na tumetembelea eneo ambalo tunajenga ofisi ya shirika ambayo iko eneo la Mlalakuwa. Shirika kama tulivyomsikia mwenyekiti, shirika management kwa kushirikiana na bodi tumedhamiria kwa dhati kubadilisha shirika hili ili angalau liweze kutoka katika hali lililokuwa nalo liende kwenye hali ambayo ni bora zaidi. Na tunataka tuende kisasa zaidi, tunataka tuwe na miradi ya kisasa zaidi. Kwa mfano Kariakoo, tunataka sasa hivi tuna vibanda 94, tuna frame 94, lakini tuna uwezo wa kuwa na frame zaidi ya 500. Tukifanya hivyo, maana yake tutakuwa tumetoa nafasi kubwa kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini pia tutakuwa tumeongeza wigo wa kodi kwa ajili ya shirika na itakayotuwezesha tuweze kutanuka zaidi. Kwa hiyo tunategemea tuone kwa kipindi kifupi. Ninashukuru kwamba bodi wanasapoti kile tunachokifanya, mawazo tulionayo. Tuna mpango mkakati, tumetengeneza mpango mkakati wa shirika wa kuhakikisha ya kwamba hatutakuwa kama tulivyokuwa hapo awali, tunakwenda kisasa zaidi. Na sasa hivi tunategemea pia, ndugu mtangazaji, tutakuwa na media yetu, tutakuwa na kitu kinachoitwa DDC social media, tutakuwa na Instagram, tutakuwa na Facebook, tutakuwa na YouTube, ambapo tutaweka vitu vyetu tunavyovifanya, lakini tutatumia njia hiyo kupokea mawazo ya wananchi kutufanya kwamba shirika letu liweze kusimama Kwa faida na liweze kurudisha gawio kwa serikali.